Da, jamani, hasi ni maajabu haya. Mi nimesolve cases nyingi sana, lakini kwa kesi hii nimewachia kiukweli. Yaani msichana amenifuata kwa inbox, that is kwa KG Chipande, na msichana analalamika na ananiambia yeye mpaka sahii hajui afanye nini, kwa sababu yuko ndani ya nyumba yeye na mwenzake ndani ya Jordan, that is, wanafanya kazi pamoja na kadama mwenzake ambaye yeye aliposafiri kutoka Kenya alikuja akampata yule mwenzake kwa ile nyumba, that is Jordan. Na sasa kwa sababu yuko pale ndani ya ile nyumba, baada ya miezi 4 ameshtukizia ama amegundua ya kwamba yule mwenzake mwenye ni mwenyeji mwenye alikuja akampata pale yatembea na bosi wake, yani bosi wake wa kiume yatembea kimapenzi ama anafanya mapenzi sometimes na huyu mwenzake ambao anaishi wote, ambao hawa wote wawili ni kadama, lakini wanafanya kwa nyumba kubwa in a way that huyu bosi ama huyu bosi hawa mabosi waliketi wakafikiria baba na mama ya kwamba waongeze msichana mwingine ili aje asaidie mwenzake kazi, na ni huyu msichana ndo alilalamika kwa bosi ya kwamba naomba uongeze msichana mwingine kwa sababu hizi kazi ni nyingi. Asijue huyu madam ya kwamba huyu bosi ameongeza msichana mwingine ili yule msichana wake ama yule msichana anaofanya mapenzi kisiri ampumzishe, kwa sababu kazi anazozifanya ni nyingi na yamhurumia. Sasa msichana ama yule mama ama yule bibi ya bosi hakuwa yafahamu minajili ya kwamba waongeze bosi pale, waongeze msichana pale ndani ya nyumba, na kwa sababu aliambiwa na mmewe ya kwamba we have to add more kadama inside ili asaidie kazi, kwa sababu kazi zimekuwa nyingi sasa hivi. Mama hakuona issue, ikabidi watafute mfanyikazi mwingine. Sasa yule mfanyaji kazi alivyokuja hakuwa yuelewelewa baada ya miezi 4, lakini sasa hii amenihakikishia ya kwamba KG, mimi niko na uhakika 100% ya kwamba huyu mwenzangu analala na bosi wangu, na mimi nikimuuliza, kila nikimuuliza yakataa kuniambia ukweli, lakini kitu ambacho nimeshtukizia ni kwamba yale maokoto anayopewa yeye ama ile mshahara anaopewa yeye ni mwingi kuniliko. Wakati nikija hapa tuliambiwa ya kwamba tutalipwa pesa pamoja, kwa sababu kazi tunazofanya tunafanya pamoja na tunashare kazi nyingi sana, mpaka inafika wakati mimi nafanya kazi nyingi kumliko, kwa sababu yeye mwenzangu yuonekana kambe kama yeye amekuwa mwenyeji hapa. Sasa kazi nyingi ni kama yanifundisha tu, lakini nyingi sana mimi ndo nazifanya. Wakati huo huo, wakati mimi nalipwa pesa kidogo, yeye yupo pesa katikati. Na endapo kutatokea safari yoyote either ya nje ama ya kufanya shopping ama ya kufanya chochote kile, yeye ndio yatumwa. Lakini kitu ambacho niko na hakika ambacho nimesadiki ni kwamba yeye anatembea na bosi wangu. Guys, mimi nimeshindwa niseme nini, nimeshindwa huyu msichana nitamuadvise vipi, kwa sababu for sure 100% siwezi nikamwambia amripoti kwa bosi wake ama amripoti kwa yule madamu, na for sure pia nisingeweza mimi kumwomba namba za yule msichana nimuongeleshe, angeniuliza nataka nini na habari nimezitoa wapi, na yule msichana akijulikana kwamba ametoa hii information nje, I'm very much sure kwamba pale ndani ya nyumba hakutakuwa na amani. Wallahi, yani ni kitu ambacho chashtua na chastajabisha, kwa sababu ikija ikijulikana, ikija ikifahamika ya kwamba huyu msichana analala na bosi wake, huyu mama aje ajue ya kwamba mume wake yalala na huyu kijana, huyu msichana, wafikiri itakuwaje? Picha itaonekana vipi? Msichana, hilo ndo swali zito ambalo yaniuliza ya kwamba je, KG, ikija ikifahamika huyu mwenzangu alala na bosi na ifahamike ya kwamba kabisa mimi nalifahamu hilo, mi nitaweka wapi sura yangu ama nitajiweka wapi endapo kutatokea baya lolote lile? Si nitaonekana mimi ni mficha siri? Nitaonekana mimi nimeficha hizi siri, labda nimejua toka kitambo, toka nije hapa. Maskini sasa msichana amejua ya kwamba wazi kabisa hapa hata hakuna kazi nyingi, hakuna kazi nyingi kabisa, isipokuwa ni huyu msichana alikuwa yataka apate time ya kupumzika sana, kwa sababu alikuwa yajichukulia yeye kama mke mwenza, yajichukulia kama yeye mke mdogo pale ndani ya nyumba. Na mpaka sasa kosa lolote litakalofanyika atakayeulizwa ni huyu msichana wa pili. Yule msichana wa kwanza hata akiulizwa na madamu wake, hata akajibu jeuri vipi, hata akafanya kosa vipi, kufukuzwa afukuzwi, kutukana atukana. Madamu hajashtukizia mpaka leo ya kwamba mwanamme wake ama mme wake alala na yule msichana. Mpaka hivi kadri tunavyoongea, mpaka hii information imenifikia, bado madamu hajashtukizia. Lakini swali la msichana wetu ni je, ikija ikishtukiziwa ndani ya Jordan, uko nje, Jordan Warabuni kule ni Warabuni, uje ushtukiziwa kwamba unalala na bosi wako, na yule madam ndo hajashtukizia kwamba wewe kumbe unalala na bosi wake, utachukuliwa vipi? Kitu gani kitakutokea? Ushaijiuliza?
I don't know kama hii information itamfikia mwenyewe, but I wish imfikie. Na I'm very much sure kisha kimshamfikia atajua wazi kabisa ni mwenzake ndio amefikisha information kwangu. Na kama anyone knows this lady ama anajua ya kwamba kuna mtu yoyote yule ambaye, kwa sababu hizi cases ziko, most of these cases they are there, either Saudia, Qatar, nchi yote ile, Bahrain, hao wasichana wetu ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, wapo wale baadhi ambao wanalala na wanalala na mabosi zao, wapo. We know you guys, you are there, we have heard your stories, lakini ni vile bado tunanyamazia tufanye uchunguzi zaidi. My friend, kile kitu tutakaweza kuambia kwa sasa, jichunge, jiangalie, jicheki wherever you are coming from. Umekuja huku just kuokota maokoto. Kama yale maokoto uliokota yamekutosheleza, just embark and get back home safely, rather than sahii ujifanyie mwanamke una kutu sana ya kwamba unacheki yule bosi wako ndio mtu bora kutoa hizo kutu, wajipeleka pabaya, kwa sababu once ikishajulikana, ikishagundulika kwamba ni kile kitendo unachokifanya kimefahamika, kitakuwa kubaya kwako, utaharibikiwa, utaharibikiwa, na sio wewe peke yako, CV mbaya kubwa yote ya nchi ile ambayo umetoka, either umetoka Tanzania, Uganda, Kenya, ukifanyika na kitu kibovu wewe mtu mmoja, itaonekana sasa wewe umetoka Kenya, watu wa Kenya wote wako na hiyo tabia hiyo. Na sasa hii imeelekea in a way that mtu yoyote hata kama ni Muganda, Mtanzania, kutoka kokote kula, mbora tu ni ngozi nyeusi anatoka Afrika, akifanya lolote lile ambalo mbaya, yajulikana tu Kenya. Kenya did this. This is a Kenyan, because these are the Kenyans who are always doing ABCD. Kenyans are the one having this habit. Hiyo iko wazi, hata kama si Mkenya. Na ikionekana jambo lolote lile bora, jambo lolote lile ambalo nzuri limefanyika na mtu Mwafrika, utasikia this must not be a Kenyan. Huyu si Mkenya, wewe unatoka wapi? Fanya jambo zuri. Ukifanya jambo zuri utaulizwa wewe unatoka wapi? Wewe si Mkenya. Mbona ukimwambia mimi natoka Kenya, atakwambia yo, mashallah, then you are one of the best from Kenya, because Kenyans are not like this. Hata those guys who are working outside their house, wale wanaume ambao wanafanya kazi nje, once wakifanya jambo bora zaidi, wakipewa congratulation, mtu ajue kabisa huyu si Mkenya, mpaka pale atakapomuuliza where you from, akisema you are from Kenya, anasema hey, kumbe Kenya kuna watu wazuri pia. Si picha nzuri ambayo imeelezwa kule nje, si picha nzuri ambayo imefahamishwa kule nje. Kiukweli we need to change by force, kwa sababu kule ambako tunaelekea kubaya, na mwisho wa siku tutafanya mpaka wale ambao wanatafuta ajira nje ya nchi itakuwa ngumu, kwa sababu guys ambao wako nje ya nchi tumepeana picha ambayo tunaonyesha kwamba people from Kenya hawafai kuajiriwa, kwa sababu wakiajiriwa wanasumbua, na wakisumbua wanaleta madhara haya haya na haya. Sasa kule tunakoenda lazima tugeuke, tupende, tukatae. And this is KG Chipande, guys, please make sure that you subscribe, like and share the video. See you.